Mimi mama namfahamu na nikajua sababu ya kumwambia mwanae mimi muuni, nikajua sababu nini, kwa sababu nikirudi nyuma mwaka 2008 nilishakutana na mama na tulikuwa marafiki kama wapenzi. Ndio tatizo lilianzia hapo, na katika kipindi cha urafiki kwamba ni kijana ambaye nilikuwa namaliza form 4, maana nimemaliza 2007. Kwa hiyo katika ile kuwa ndo nimekuja kwa shangazi yangu, walikuwa ni marafiki.
Ambaye niko naye kiukweli alikuwa anahitaji ushauri, lakini alivyoona yule mwenzie kilichomkuta akasema hivi, mimi nataka tu nitoe funzo.
Eh.
Mbona akakimbia mapema sasa?
Kajiwahi kweli.
Eh.
Mimi bwana, mimi sitaki ushauri, mimi hataki kabisa kubana na waogopa. Kwa sababu mimi ngoja tu nitoe funzo kwa kilichotokea.
Da.
Lakini kiukweli alikuwa anahitaji ushauri mimi nilivyoona.
Mm.
Ehe. Ana story yake mwenyewe hapo anazungumza, ambapo alikutana na
Da, okay.
Binti, habari ndio hiyo.
binti kama miaka miwili iliyopita.
Mm.
Sasa wakati amekutana naye, wamekuwa wenyewe katika mahusiano yao wenyewe kwa kipindi chote hicho.
Kamsomesha
Hajamsomesha, lakini amekuwa naye, yani amemkuta tayari binti ameshamaliza kusoma na nini. Kwa hiyo ndo anasema sio alikuwa anapimana tabia, sijui nisemeje, si ile watu wanakuwa kwenye mahusiano afu baadaye ndo wanafunga ndoa.
Mm. Yeah.
Sasa imefika kipindi sasa imefika kipindi anataka kumuoa, yani anataka kwenda kwa wazazi, yani akatambulishwa kwa wazazi, yani ampeleke yani kijana kwa wazazi wake ili wafate taratibu zinavyotakiwa kama kupeleka barua na nini na nini.
Mm.
Wakati ndo taratibu hizo zimefika, ndo naweza nikasema kama mahusiano yao yaliishia hapo baada ya kugundua yani iliishia, lakini kwa sababu yani kitu kimewakwamisha kwa mama mzazi,
kitu gani sasa?
Mm.
Ukweni.
yani kwa mama sasa, baada ya binti kwenda kumwambia mama yake kwamba mama, mimi nimepata mwenzangu, nataka nimlete aje hapa nyumbani akusalimie na nini, umjue na kila kitu.
Mchumba.
Sasa wakati unazungumza zungumza na mama yake, unajua tena mambo ya simu haya. Na mchumba mwenye mama huyu hapa.
Oyo.
Mama yake alivyomwona akamwambia, ha, ndo huyu. Huyu hapana mwanangu. Huyu hawezi kukuoa na nini na nini. Msikilize mwenyewe kijana.
Sababu nini? Anamjua?
Bibi we, mambo si
Ah.
Wewe sasa una yeye ndo ana haraka sasa Husna Abdul.
yako hapa Husna, mbona hivyo? Ah.
Kutana sisi vijana.
Nishajua unapoenda.
Baada ya kukutana mwenzangu nikamapproach, kanisumbua sumbua kama inavyoonekana watoto wa kike walivyo. Basi mwisho wa siku tukakubaliana tukawa marafiki. Kwa hiyo urafiki wetu sisi tulidumu miaka miwili. Ikabidi tu tumefikia makubaliano kwamba mimi na yeye tutambulishane familia, tufunge ndoa, ndio kitakachofuatia.
Mfunge ndoa.
Basi katika kutambuana familia zetu ndio mtihani ulipoanzia hapo, kwa sababu mimi kipindi namfahamu alikuwa anaishi kwa babake, ndio alikuwa akiishi hapo, umeona. Kwa ile familia alikuwa anaishi hapo, najua pale ndio nyumbani kwao. Sasa katika mazungumzo akaniambia, je, ipo siku nitakupeleka na kwa mamangu. Sasa mimi nikamuuliza, pale unapokaa yule na maana sio mama yako? Akaniambia yule ni mamangu wa kufikia, ila baba ndo babangu mzazi. Ila kwa wewe mtu mwingine wa haraka haraka ukiwatazama huwezi kujua kama ni mama yako kufikia kulingana na maisha wanayoishi. Kwa hiyo siku alopanga kwenda kunitambulisha kwa mama yake, alikuwa ametangulia yeye kabla mimi sijaenda, kwa sababu mimi nilikuwa sijatoka kazini. Kwa alipofika anaongea na mama yake, bwana mama, kuna mgeni atakuja, nimepata mchumba, nataka tufunge ndoa. Kwa hiyo nimemwambia leo nitamleta kuja umuone. Akasema hamna shida. Picha alikuwa nayo kwenye simu, akamwonyesha bwana mtu mwenyewe huyu hapa. Sasa alipomuonesha mama yake akashtuka.
Naye kaishi hapo hapo.
Endelea, msikilize.
Lakini hataki ushauri.
Anaogopa, hataki maneno yenu.
Akamwambia, wewe huyu namfahamu? Akamwambia ndio, huyu si fulani, mjukuu wa fulani. Yule binti akashangaa, mama naona unamjua? Akamwambia, huyu kijana namfahamu sana vizuri mno. Kwa hiyo mchumba mwenyewe ndio huyu. Mwanangu kama ndo mchumba wewe, hapana. Akamwambia kwa nini? Akamwambia kijana namjua ni muuni. Umeona? Sasa akasema, mama, mimi kama ni muuni nina miaka naye miwili. Kama ni muuni ningemjua. Akasema wewe humjui, na maana una miaka miwili mwanangu, mimi hujaniambia. Akasema mama, mimi siwezi kukwambia mtu kama mtu pasipokuwa mimi na makubaliano, nitakutambulisha ngapi? Kwa hiyo nisubiri tukubaliane ndo nije nimlete. Akaambia kwa hiyo mwanangu hata sihitaji, yani sitaki kabisa. Yule bibi ikabidi anipigie simu mimi, bwana yeye uko wapi? Nikamwambia bado mimi sijatoka. Nakuja tuonane. Nikamwambia sawa, hamna shida. Kwa akaja yeye. Tulipokutana, no, nilikuwa nishatoka sababu tukakutana nyumbani.
Kazi.
Akaja. Alipofika akaniambia bwana, mimi nimeenda nyumbani kwa mama, lakini sasa kuna tatizo limetokea. Tatizo gani? Mama akaniambia nakujua, afu kaniambia wewe unifai. Ila kinachonishangaza mimi naye tuna miaka miwili. Hiyo tabia uliambiwa mbona kwako sijaiona, au ni siri yako kiasi kwamba labda mimi sijui? Umeona? Nikamwambia ananijua. Mimi kaniambia mjukuu wa bibi fulani. Nikamwambia ni kweli. Labda kweli ananifahamu. Nikamwambia picha mamako nayo? Akaambia yeye. Akanionyesha. Kuonyesha bwana ni mtu ninayemfahamu.
Lakini kwa kumuonesha kwa pale, mimi nikamwambia bana, hapana, mimi simjui. Huenda yeye ananijua kulingana na familia yetu ilivyo, ananifahamu. Ila mimi simjui.
Endelea.
Kiranga na cha kuonyesha picha haraka haraka.
Kiranga cha kumuonyesha mama picha.
Ili tatizo.
Picha linaanza.
Ungekutana kwenye pamvu tu.
La kule kukutana kwenye, lakini sasa kukutana kwenye pambu ndio ingekuwa hatari zaidi.
Yaani mama ingekuwa hatari.
Aibu. Ingekuwa aibu.
Mama asingetaka kuahirisha zoezi sababu lishafika mbali.
Ehe, umeona eh?
Ingebidi iende tu.
Endelea kumsikiliza.
Lakini kiukweli sasa na kiuhalisia mimi yule mama namfahamu na nikajua sababu ya kumwambia mwanae mimi muone, nikajua sababu nini. Kwa sababu nikirudi nyuma mwaka 2008 nilishakutana na mama na tulikuwa marafiki kama wapenzi. Ndio tatizo lilianzia hapo. Na katika kipindi cha urafiki kwamba ni kijana ambaye ndo nilikuwa namaliza form 4, maana nimemaliza 2007. Kwa hiyo katika ile kuwa ndo nimekuja kwa shangazi yangu, walikuwa ni marafiki yeye na shangazi yangu. Na ndio maana familia yetu walikuwa naijua. Kwa ule urafiki yeye na shangazi, kwa sababu walikuwa ni watu wa kupenda tuseme hivi vinywaji, hivi vinywaji vigumu, chai ya jioni. Basi kwa hiyo katika kupenda hivi vinywaji ndio kama unavyojua pombe. Kwa hiyo pombe si ndio itukutanisha. Ambao kiasi kwamba naweza nikasema mpaka sasa hivi mimi pombe naiona kama adui kwangu, ambao ni kitu ambacho kiliniletea shida yote hii. Kwa sababu kama isingekuwa pombe nadhani maamuzi yasingekuwa haya. Kwa hiyo tujikuta tumeingia kwenye mahusiano sababu hiyo, na haikuwa mahusiano endelevu. Ni tukutana tu kwa bahati mbaya naweza nikasema, au tuseme watu wazima tuna bahati mbaya tumekusudia sawa, basi ikawa imepita, hatukuwa na mapenzi yao kihivyo. Kwa kukutana mara moja, nafikiri na mara nyingine tulikutana nilivyorudi tena 2009, ila kuanzia 2010 11 nikaa nimepotezana naye, sikujua yuko wapi. Sasa kwa picha ile niliyoiona nikasema huyu binti kweli naweza nikamwambia huyu nilikuwa naye hivi. Akasema haitapendeza. Basi kama imejengeka chuki. Yeye sasa akanitafuta mimi.
Mama.
Kunitafuta kwenda kuniulizia pale kwa bibi, akamwambia huyu yupo, naomba namba yake, ana shida naye. Amba anakujaga, hamna shida. Bibi akawa akampa namba.
Jose Mara akatoka nje.
Mwijaku kaingia chini ya meza.
Mwijaku kaingia chini ya meza. Mpaka dakika hii tunaripoti tumebaki mimi na Gea Habibu.
Umeona maneno hayo?
Umeona? Gea nani wewe? Jose Mara na Mwijaku.
Naam.
Hapa hamna kuondoka mtu.
Inabidi muwepo hapa tupambane wote.
Tuendelee.
Aibu hiyo.
Aondoke mtu hapa.
Tatizo bwana, baada ya kuona picha yule bwana akajua, akagundua kwamba yule alikuwa ni mtu wake, lakini sasa akawa hajamwambia yule binti.
Mtu wake.
Alikuwa anaona noma kumwambia kwamba huyu mamako mimi nimesha kutoka naye.
Kama alivyosema mara kwanza akajifanya kwamba simjui mbona mimi huyu.
Lakini alishtuka yeye kimoyomoyo. Endelea kumsikiliza.
Nilipompa namba, nakumbuka siku ile ananipigia simu, kaniomba tukakutana Sweet Corner. Kuna baa moja hivi ndio tukaa tunaongea. Tukutana akaniambia bana, huyu mimi mwanangu, najua una kosa kwa sababu mlikuwa hamjuani. Ila kwa kifupi ni mwanangu. Wewe unaona ni sawa kweli? Nikamwambia kwa sababu mimi nilikuwa sijui, mimi sioni kama kuna tatizo. Ila inategemea na wewe mwenyewe, kwa sababu hii jambo lilikuwa siri ya mimi na yeye, hamna mtu mwingine alikuwa anatufahamu. Umeona? Kwa sababu mimi sasa hivi nataka nitengeneze familia yangu na maisha yangu, na huyu ndiye nilokuwa na ahadi naye. Umeona? Sasa kama na ahadi naye leo nikimtafutia sababu gani ya kusema mimi nisiwe naye? Akaambia mimi kiukweli siko tayari kwa hilo, kwa sababu yule ni mwanangu, wewe mvaa viatu vyangu, ungekuwa ndo wewe ungefanya nini? Alafu pia kikwetu mimi, achilia mbali kwamba itakuwa ni siri, lakini ile kimila kwa mimi kabila yetu nilikotoka hichi kitu hakiwezi kutokea. Mimi nakuomba tutafuta sababu yoyote. Anyway, mimi naona cha msingi ni kushauri, kata naye mawasiliano. Sasa nikamwambia mimi nikikata mawasiliano, kile ulichomwambia si ndio nitaonekana mimi kweli niko hivyo? Akamwambia sasa kama unataka tufanye nini? Yaani hapa hamna njia nyingine, mimi sitakubaliana na hilo. Basi tukaachana hivyo pasipo kuelewana. Ikabidi sasa bibi yule kumwambia ukweli siwezi, na yeye anataka kujua, anambia bana, kwani kuna tatizo gani? Mbona mimi sielewi? Mpaka leo yule binti ukweli hajaujua. Na waza siku akija kujua atanionaje mimi? Umeona? Na mama yake mpaka inavyoonekana sasa hivi hawajamwambia chochote, kwa sababu hamna kilichobadilika, kama mahusiano tunahusiana kama kawaida. Shida iliyokuwepo tu kwamba ndoa haiwezekani. Sasa nikijiangalia mimi, umri nilokuwa nao mimi, kusema nitafute mtu mwingine, naona kama namkosea mtu ambaye nilokubaliana naye.
Umeona eh? Sikilize, bado anaendelea
Hataki ushauri gani? Lazima tunavyoongea huwa unasisitiza kwenye hilo. Hataki ushauri. Anatoa fundisho tu.
Na kwa upande mwenzangu simuoni upande wa kusema labda kama ana mtu labda iwe ni siri yake, ila kwa kifupi kimapenzi mimi tangu kipindi sikuwa naye tena tangu nilivyotambua hilo. Kwa hiyo nilikuwa tu namkwepa. Kwa hiyo natafuta tu sababu, yani niko hivi busy, yani sikuweza tena kwa sababu nilimsikiliza maneno ya yule mama yake, na nikikumbuka tulikotoka nikaona si vizuri kitamaduni, kibinadamu, hata kitanzania pia haitapendeza. Kwa hiyo mimi kidogo nikawa namkwepa tu kwa design ninayojua mimi. Kwa hiyo sikukutana naye mpaka leo.
Sasa story kama hii nikasema hii iwe fundisho labda kwa wengine, kwa sababu hivi tunavyokutana katika mahusiano, umekutana na mtu humjui background yake, unatengeneza naye mahusiano naye mpaka unakubaliana naye. Mfano kama mimi kilichokuja kusababisha hiki nikute, kama ningetaka kumjua tangu mapema huku nisingefika, kwamba ningetaka kujua familia yake mapema, japo unaweza kusema kuishi pale kwa baba yake na mama yake kufikia, akili yangu ilijua wale ndo wazazi wake na ndo nilikuwa nikiwaona. Kumbe kwa kuna behind the scene kwa nyuma. Kwa hiyo ina maana sehemu lote niyo. Kwa hata kwa vijana wenzangu wa sasa hivi naweza nikasema unapoanzisha mahusiano na mwenzio, yani kabla hamjaenda popote, ni kiasi cha kujuana kifamilia zenu kwanza, ili kuepuka vitu kama hivi, kwa sababu mpaka leo mimi nashindwa kufanya maamuzi ya msingi. Umeona, nikiangalia umri unaenda na siwezi, yani roho tu inanisuta, japo naweza nikafanya labda ile kibishi kusema nitafute mtu mwingine na mimi na maisha yangu, ila nafsi inanisuta
Kwa hiyo unashindwa kumuoa.
kiukweli, nashindwa.
Na anasema yule mama katika mazungumzo, wakati anazungumza alimwambia kabisa, ikitokea hata kama nimekufa ukamuoa huyu binti yangu, mimi siwezi kuwa radhi kabisa na nyinyi.
Akaambia hata unipe nini, na hata ikitokea nimekufa ukafanya kitu kama hicho, sitakuwa na radhi na nyinyi. Nikasema da, hii kweli haitawezekana. Nikamwambia lakini mpaka leo ninavyozungumza hajui.
Kwa hiyo binti hajui.
Hajui kwa sababu yani hiyo ilikuwa ni siri ya mimi, shangazi yangu na yeye, kwa sababu shangazi yangu baadaye alikuja kujua. Na kipindi hiki ambacho tunapata shida, mimi shangazi yangu aliniita, akaniambia ujue unafanya kitu ambacho sicho. Nikamwambia mimi yule binti sikujua kama ni mtoto wake. Akaniambia ni kweli ulikuwa hujui. Na sasa hivi ushajua, achana naye. Kwa sababu yeye ni rafiki yake. Nikamwambia kama huwezi kuongea naye angalau na mimi, kwa sababu mimi huyu mtu tayari nina future naye. Akaniambia bana, sikiliza, hicho kitu hakiwezekana, labda nijaribu. Kweli akajaribu kuongea naye. Nafikiri rafiki yao utaka kufa. Yeah.
Kwa na wewe una mahusiano mengi au wewe mahusiano mengine unayo?
Hizi ingetoka. Hizi ingetoka hazikosekani, ila sasa permanent da sijui niseme yani kwa permanent ambayo yani niwe mahusiano official, tuseme na mahusiano official, hapana, official sina kiukweli, kwa sababu
Uko unamtegemea wewe?
ambao ndo nilikuwa na mipango naye. Sasa mimi sasa hivi nafikiria labda naweza nikafanya ndio labda na mtu mwingine. Sasa mfano unajua harusi haina siri, itakuwa mambo hadharani. Sasa atajisikiaje mwenzio akishagundua hivyo? Ina maana sitaamini kwamba kilichoambiwa ni kweli, kitu ambacho mimi sitaki aamini hilo. Labda kama ingeanza kuolewa, yani ikitokea kama kaanza kuolewa yeye, mimi haina shida. Kwanza nitashukuru kama akianza kuolewa yeye afu mambo mengine, basi nitashukuru sana.
Na yeye labda amekaa na kusubiri.
Ndio hivyo.
Uona viona ataolewa.
Hivi unajua hivi vitu mpaka vifikia tu vya kunipa stress ndugu yangu. Yaani vinatia mawazo kiasi kwamba hata ni kwa hizi shida mfano unazopata sasa hivi na pressure inanisumbua, sukari, ni pamoja na mawazo ya kwa muda mrefu kwa kuwaza kwamba hii itakuwaje, itakuwa vipi. Lakini kuna wakati inabidi tu ukubaliane na ukweli ulivyo. Kwa sababu mfano babake hajui chochote wala upande ule, hawaelewi. Lakini problem ya mtu nataka kusema eti labda upeleke barua upande kwa babake. Je, ndio unataka kuyafukua yaliokuwa yamelala? Yaani kama unataka kufukua makaburi, sasa sitaki ifikie kwenye aibu kama hiyo. Acha hilo bakia iwe hivyo.
Yeah, kama ulivyosema kwamba huyu anataka maoni kwa kusema ule ukweli.
Anataka ushauri.
Kwa mfano kama hivyo ana matatizo, pressure, sukari, wasiwasi, vyote vitakuja kwa sababu yupo katika wakati mgumu sana kabisa, lakini kakataa ushauri baada ya kuona lile lilopita, akaona hali ni ngumu.
Sana. Ameogopa tu. Ehe. Nisije na mimi nikasakama na maneno, lakini kiukweli anahitaji ushauri.
Ehe, akawa mara tena gea ukaanza kumtafuta mama, uko wapi mama, unasemaje na vitu kama hivyo, kaogopa. Sasa ili jambo sio dogo.
Sio dogo kabisa.
Ehe, wala Mwijaku maoni yako hapa siyaoni.
Kubwa. Mimi mwenyewe natetemeka hapa.
Wewe mwenyewe unamtafuta mwalimu wako, sio?
Anaone.
Lazima utetemeke ile jambo.
Mwijaku mwenyewe anamtafuta mwalimu wake alomfundisha aweza kutatua hili swala. Gea tungemtafuta Chris Mauki.
Akamshauri.
Tulije swala mtafute pembeni, aje hapa tulijadili hapa hili swala. Sababu vitu vingi
Na mpaka leo mjue, mkumbuke kwamba bi harusi hajui chochote.
bi harusi hajui na atamwambiaje. Sababu katika mazingira maana kuna muda nawaza kwa mfano kama ndoa ingefungwa tu
Yaani labda wangekutana mama na huyu kijana siku anaoa, anamuoa mwanae, ingekuwaje?
siku ya ndoa, nawaza kwa mfano ama hajui.
Mimi ndo nakwambia mama angeanguka. Mama mkwe.
Pengine angeanguka lakini kusingekuwa na mada tena. Sidhani kama mama
Ndio angeanguka sisingosema.
Labda kisingeendelea tena chochote.
Vipi hapana, kaumwa.
vitu vingeisha.
Ingekuwa siri siri, wangeonana tu pale macho papa hapo ndo mama mzazi na nini, labda ingebaki kuwa rohoni mwao, afu mambo yakaishia, maisha yakaendelea.
Kwa sababu ninachokiwaza mimi Gea, kitendo cha shughuli kusimama, huyu msichana ana wakati mgumu na lazima jibu atalipata Gea.
Na anataka kweli kujua kwani kuna nini, kwa sababu kama hivyo huyu kijana anavyokuambia anamkwepa, hayuko naye tena kimapenzi, anamdanganya bize bize na nini na nini.
Lazima.
Sasa huyu msichana anabaki tu anashangaa kuna jambo gani?
Kuna nini?
Kisemwalo ulipo.
Lakini pia usisahau kasema shangazi kashajua.
Husna.
Ndo linaondoka jambo hilo.
Shangazi si shoga yake mama mzazi.
Jambo linaondoka shoga yake mama.
Na ndio alipompatia mama yake.
Kwa yule analo muda mwingi.
Wewe shangazi unamwamini vipi? Ana msiri wake shangazi naye. Anaenda kwa mwenzangu, ile shughuli unajua imesimamishwa kwa sababu gani? Analitoa shangazi.
Ana msiri wake.
Anamwambia shoga yake.
Anakwenda naye ana msiri wake anayemwamini.
Yani
Husna, nimeisikiliza hii ekaeka. Ni sema jambo moja tu kwamba huyu bwana hajahitaji maoni, lakini nimwambie tu kitendo cha yeye kumdanganya siku ile anaonyeshwa picha, kumdanganya mchumba kwamba huyu mimi simjui, lile ndio kosa la mkoa. Kwa sababu
Angefanyaje?
wewe Jose, wewe unataka kumuingiza chaka wewe.
Jose angefanyaje?
Unamuingiza
We.
jamani, kila mtu ana maoni yake.
chaka mtoto wa watu. Maamuzi sahihi yale.
Kila mtu ana maoni yake jamani.
Jose angefanyaje?
Maamuzi sahihi.
Nisikilizeni basi.
Ah, tupe msimamo wako eh.
Nisikilizeni basi. Husna Abduli.
Angejiua mtoto wa kike yule.
Jamani, kuimba kupokezana.
Mwijaku anataka kunyanyuka.
Wewe umeambiwa uzungumze kwa sababu bwana dunia simama.
Jose Mara.
Kwa hiyo kwa sababu gani Husna?
Subiri nikwambie.
Kwa sababu nakwambia, ile ni kosa la mkoa kwa sababu yule mwanamke kesho na kesho kutwa atakapokuja kujua ndio atasema kwamba huyu kumbe tabia zake ndio zile ambazo
Atamwambia tu
Bora
tunaambiwa.
ukweli.
kapoa, bora amepoa.
Ndio maana akasema jambo hili.
Atamwambia tu ukweli sasa.